Ile likizo ya kutumia kifungu namba 111 cha sheria cha kutaifisha mifugo inayokutwa kwenye maeneo ya hifadhi sasa rasmi nataka kianze kutumika ipasavyo. Tutataifisha mifugo itakayokutwa kwenye hifadhi. Ni lazima watu waheshimu maeneo yaliyohifadhiwa. Ni lazima watu wafuate sheria ambazo zimetungwa na bunge letu tukufu. Niwahakikishie, tukiwakamata tunataifisha mifugo, na hakutokuwa na huruma, hakutokuwa na msalie mtume. Tutakamata na sheria itachukua mkondo wake. Kwa hivyo ni bora muanze kuheshimu sheria kuanzia sasa. Maeneo ya hifadhi sio shamba la bibi lisilo na mwenyewe. Kwa hivyo wafugaji mlioko hapa na waliopo kokote kule nchini, mpate ujumbe huu ili kujenga mahusiano mazuri kati yenu na hifadhi. Waziri aliyonitangulia alitoa ahadi ya milioni 3. Ahadi iko pale pale kwa sababu ni ahadi halali ya serikali. Kwa hiyo nataka meneja wa pori ufuatilie kwa mkurugenzi mkuu wa TAWA haraka ndani ya miezi hii miwili mitatu baada ya bajeti hii kuanza, mlete milioni 3, kisima kitekelezwe, wananchi wapate maji. Muwachangie mabati ya darasa moja, muwachangie kuwezeka darasa moja,
Lyazumbi oye! Lyazumbi oye! TAWA oye! Waziri Kigwangalla oye!
ili wananchi waanze kufaidi matunda ya kuwa jirani na hifadhi.